Natamka tena, wewe ni mbegu uliyepandwa na Mungu, ya kwamba hakuna mtu. Lile konde anasema ni ulimwengu, zile mbegu ni wana wa ufalme. Sisi tuliopo duniani wana wa ufalme, tumepandwa na Mungu kwenye ulimwengu huu, hatukupandwa na adui kwenye ulimwengu huu. Lazima tumwambie shetani, tunakataa wewe tena kutupanda ndani yetu, wakati tulishapandwa na Bwana. Mungu amepanda mbegu njema ndani yako, ni lazima yote na kukua kwa jina Yesu. Ninatamka mapando ya Ibilisi kung'oka sasa kwa jina la Yesu. Yatang'oka leo, yatang'oka leo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu leo adui anaona udongo, akiona udongo anapanda kuto kufanikiwa, akiona udongo anapanda mikosi na balaa, akiona udongo anapanda kushindwa ndani ya mtu. Yaani ndani yake anasikia tu mimi ni wa kushindwa, anasikia mimi siwezi kuoa, anasikia mimi siwezi kuolewa, anasikia mimi nikimbie ndani ya nyumba hii. Amepandiwa mapando ya adui. Leo lazima yang'oke, mapando ya umaskini yang'oke, mapando ya mateso yang'oke. Hebu sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka kwa damu ya Yesu. Sema kila pando, sema tena kila pando ambalo Baba hakulipanda kwenye maisha yangu lazima ling'oke. Kuna watu unaweza kuwaona wana maisha ya ajabu sana, usifikiri ni wao, ni adui amepanda vitu. Kuna mtu anaamka asubuhi amekunywa pombe mpaka mchana, jioni ile anazimua. Yaani mtu anakunywa pombe, anakunywa pombe, anakunywa pombe, anakunywa mpaka inafikia kipindi ambacho hata ukimpa pombe kidogo tu iko humu, ameshalewa nyanga nyanga, kwa sababu mwili wote umeharibika, umekuwa pombe. Yaani yeye kazi yake ni kuzimua kidogo. Kaka sio mwenzio, unalala usingizi. Haleluya. Usilale usingizi ndugu yangu. Ukiwa na usingizi sana unakaa kule unapupwa pale nyuma, kwa upepo kana kupulizia, ukikaa huko mbele na kwa shida kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakuwa akinywa kidogo ameshazimua, amelewa nyanga nyanga, lakini amekunywa kidogo. Kwa nini maisha yake yamekuwa pombe pombe? Ni mapando, ni mapando ya giza ambayo yanatakiwa yang'olewe. Hebu sema ninang'oa. Sema tena ninang'oa. Jamani, nani hapa atamani kuwa na maisha mazuri angalau akiwa anaishi awe na maisha angalau mazuri mazuri? Nani atamani? Ni yule dada peke yake. Wengine wote wanataka wawe na maisha mazuri. Haleluya. Yaani mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anatamani afanikiwe kwenye maisha, lakini unajikutaje umepata 200,000, umekunywa 80,000, imebaki 20,000. Hivi unaweza kuwa na maendeleo, ila maendeleo unayatamani. Ukiamka asubuhi, la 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 la, la, hela zangu zote. Na ukishakunywa kichwa kikiyumba yumba kidogo, sasa mpe na huyo 15,000, mpe na huyo, mpe na huyo. Umesahau ulikuwa unabeba ndwika, ulikuwa unajitusha vitu vizito upate hiyo 100,000. Umefika pale, mpe huyo 1,500, mpe huyo. Haleluya. Kila mtu anapenda maisha yake afanikiwe. Ni vifungo tu vinakuwa vimewashikilia watu, ni kamba nzito ambazo mtu hawezi kujitoa. Haleluya. Kuna wakati ukifungwa kamba unahitaji watu wa kukufungua, maana wewe peke yako hauwezi kufanya neno lolote. Na mimi nataka mchana huu wa leo, nataka mchana huu wa leo, kila aliyefungwa kwa kupandiwa mapando yaliyomshikilia, mapando ya uzinzi, haleluya, mapando ya kila namna ambayo shetani amewafunga watu, amewashikilia watu, wameota mizizi ndani yao. Tunataka kung'oa kila aina ya pando. Haleluya. Unajua ukipandiwa pando, mwizi anapita nyumba zote, akifika kwako pale ndo ameshtoka, kwa sababu tu kuna pando. Nyumba zote anazipita, sio kwamba haziingiliki, zinaingilika, ila akifika kwako tu anasikia hamu, kiu, aibe hapa. Hii ni kwa sababu ya pando. Mbona ameruka kwingine? Mbona amekuja kwangu? Kuna kipando fulani kipo. Haleluya. Mbona kote amepita, anasikia, yani anatamani tu akuibie wewe. Ni roho.
Ni pando. Mtu aseme kwa damu ya Yesu tena. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila pando ambalo Baba wa mbinguni akulipanda katika maisha yangu kwa jina la Yesu. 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 Unaweza kusimama pale ulipo. Unaweza.